Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Ni personal matter.
Kwa hivyo
Personal matter, kwani zetu si personal matter, upeane hadi wewe.
Kwa nini wapatie simu?
Si hadi si tumepeana.
Na mimi niwaambie vizuri, mimi I'm not concerned with the issues.
We know, we know.
Peana simu.
You don't know, ndio maana unaniuliza maswali.
Na tumekubali, si ufanye hivi. Si ulete tu hiyo simu tuangalie hiyo simu.
Na nini ingine?
Peana simu.
Hakuna simu nawapea.
Hiyo simu peke yake.
Najua unatuweka hapa, ni wewe sasa unatuweka. Nafaa upeane mambo ipelekwe mbio mbio tumalizane.
Si ndio mambo
Hakuna simu nimewapea, nawaambia hivyo.
mbona unarefusha mambo?
Mambo gani imerefuka?
Wewe kwani huyu sister yako si wewe umesema ni
Na usinikaribie wewe.
Peana peana simu.
No, senior, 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 stop it. No, don't do that.
Unataka kuni assault? Unataka kuni assault?
Kaa hapa, kaa chini.
Unataka kuni assault?
Kaa hapo wewe.
Eh?
Ndio unasumbua watu.
Wewe umenizoea sana wewe.
Kaa chini.
Sina hapo kusumbua.
Ushinda ukinikaribia hapa.
Ndio unasumbua watu sana.
We mwanamke.
Ati mwanamke?
Nyamaza, nyamaza.
Atuitaje?
Nyamaza na ukae hapo.
Niwekee hizi anti-delete code hapo.
We mwanamke. Usifikirie kila siku ni drama, drama, drama.
Usiniambie. Ulishindwa kulea mtoto ni mdomo tu hapa.
Ngoja.
Hiyo mtoto tuchukue tupeleke DNA. Wacha kushinda ukiimbiwa wimbo hapa.
Wewe kuna spams umepoteza, unaongea kuhusu watoto.
Ngoja wewe.
Ama wewe ni tasa.
Nyamaza Faith.
Ai.
Ni inaweza kupiga hiyo tumbo yako itokee kimanjoko.
Nipige. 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 Hata siku hizi utaanza kubeba mimba.
So huyu ni yeye unasema ni yeye alikupea hiyo 100.
Ni yeye, ni yeye.
So waliuza Jared 100, si ndio?
Alikuja akanipea 100. Eh? Na akaniambia niseme
Na wewe ukuwe
Ati nini unasema iliibiwa?
sikuona watu.
Wewe nikuulize wewe.
competent kwa kazi yako.
Sikiza, nimekumbuka
Ngoja.
Huyu mtu hata anafaa kuwa chini mkubwa
afande.
No, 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 no.
akijibu hii maswali.
Senior. Sitaki unipeleke mbio.
Kwa unaongea sana. Wewe ni mama, kwenda wewe.
Gerard anaumia mkubwa bana.
Fanya hivi polepole. Buda.
Anabeba kwani ni sukuma.
Wakati ulikuwa unafanya hiyo kazi ukapewa hiyo pesa, kuna mtu yote uliambia?
Sikuambia mtu.
Na wakati ulikuwa unafanya hivi ulikuwa unajua unafanya makosa?
Nilijua lakini waliniambia mambo yote itakuwa shwari. Wewe kwanza ni
Nani alikwambia?
Na usijaribu kunipoint.
uliniambia wewe. Hakuna uliniambia kila na nikakwambia landlord asijue hizi story na ukaniambia hatajua.
We, usijaribu nitasa.
Juu utanivutisha kazi.
So unaona kama atajua ama hatajua?
Obviously lazima ajue. Kama wewe unajua, lazima landlord ajue.
Na wewe ulikuwa unaona ni kitu mzuri kutuambia watu?
Mimi sikujua ni watu wa aina gani, unaona? Walikuja tu wakaingia, wakaenda wakahagiana na huyu.
Wewe ona, mimi sio mtoto, nitakugonga vibaya sana.
Wewe ni mtoto, umeshindwa kulea mtoto.
Usiniambie hukujua ni watu wabaya, the moment uliona vile walikuwa wamevaa. Na wewe na kazi yako, na wewe ndio unaangalia watu pale. Unaniambia aje ati huku unajua nini? Na ukapewa hadi pesa. Hiyo pesa kwa nini hao wengine wanaingianga huko hawakupeangi pesa au ndio wanakupea pesa? 100 shillings.
Mkubwa ukosagi hivi.
Mimi sio mkubwa wako.
Pole pole.
Hakukosangi nini?
Kosagi kupewa kitu kidogo alafu sasa sikuwa najua ati ni mambo mabaya wanaenda kufanya. Sikujua. Juu ninajua huyu mambo zake hata sijui. Juu huyu ni yeye anajua. Unaona? Ule mimi simjui. Kuongea tu kweli. Huyu alikuwa nikiateka huku huyu, unaona? Ule na yeye ni yeye alikuwa anaoshaga huku hiyo siku. Then after nikiwa nimeketi hapo chini, hao wase walibisha, nikawafungulia, wakaniambia wanataka kuonana na nani mwenye anaosha huku.
So sasa hii ukipewa 100 ukuje utuue, utatuua.
Siwezi waua mkubwa.
Kwanza wewe, hata 100, hata
Kwa nini hiyo ufanya hivyo?
Sikujua ati wanakuja kufanya mambo mabaya mkubwa.
10.
We?
Kitu tu aliniambia huyu nilimuona wakihagiana na hao wasi.
Sasa wewe juu imekuwa hivyo, wewe unaona tufanye aje?
Huyu ni yeye kila kitu, huyu niongee kila kitu juu huyu ni anajua hao ni akina nani.
Wewe ulipewa hadi pesa na huyu.
Nilipewa 100 mkubwa.
Wakati ulipewa pesa uliambiwa nini?
Huyu nani?
Nisiseme kitu. Wewe si ndivyo uliniambia?
Na kwa nini sasa unasema kitu?
Mkubwa mi okay, mi nimeokoka. Eh? Na ikikuja
Lakini hiyo siku huko umeokoka.
Umeokoka leo ama jana?
ikifikia ni mambo na polisi, Inabidi tu umeongea ukweli. Na mimi siwezi taka kusafa ndani.
Umeokoka leo ama hiyo siku?
Umejuaje huyu ni polisi?
Nani akwambia mimi ni polisi?
Juu obvious vijana ni interrogate hapa najua ni hapana, sijai muona lakini anaongea tu kama polisi.
Ama unamuonanga?
Hadi kuuliza.
Kubwa, this person has many things to explain. Simu zimemaliza?
Siwaambie tu ukweli hii kitu iishe. Na nilijua tu utaleta maswara kwa hii ploti. Mama Hilda, huyu nilijua tu
Hey. Mimi hata nimeshangaa sana hapa venye imeharibu masaa yangu mingi sana. Fei. Haya.
sure, anateteka nani?
Sina hizo simu bado.
Fei.
Faith.
Na ngoja ni imefika ngapi? 12.
Mbona nitapigia maji?
Faith na hadi akaikuwa na Faith ndani yake.
Unajua inaenda moja moja. Lakini nataka tuanze na ya huyu.
Ulianza nao ukiniharibia boma umbo wa wewe.
Tutaona kwenye utaenda na hiyo matusi.
Hii mambo imekuwa mzito hadi sikujua kaitafika hapa hivi.
We?
Faith surely. Ulikuwa unaonekana wewe ni mtu mzuri. Hey.
We kwanza umefail kwa kazi yako.
Si ndio. Kazi yako ni kupewa 100 pale watu waingie ama
We unapewa pesa, unapewa 100, alafu unatuambia vitu za ujinga hapa wewe.
we? Hata sijui kama hii mwezi utakuwa kazi.
Mama Faith sema hivyo. Mama Hilda sema hivyo.
Hii mwezi si uko sure na kazi yako kama itakuwa, sijui.
Saizi uambie ukweli. Mimi si yuko hapa.
Niwaambie aje?
Ulini promise ati hakuna mtu atajua.
Mimi uliniona?
Sasa hii ni gani sasa? Hizi ni gani sasa? Hapa ndipo natafutia watoto wangu. Sasa nikivuto kazi halafu. Na ni wewe unajua vizuri, acha kukana.
Kwa hivyo mnajuana ama ukuje ukae hapa juu mnaonekana mnajuana nyinyi wawili.
Unajua hao ni akina nani? Hapana, tujuani. Mama Hilda nakwambia tu kweli.
Enda karibu na yeye umwambie aseme ukweli.
Aende karibu wapi?
Si ukuje hapa juu mimi sasa mimi hata mniondoa kwa goli.
Enda umwambie.
Sema tu kweli.
Kae hapo karibu na wewe.
Sema tu kweli vile kulienda.
Hakuna kweli mimi najua na mimi kwa kitu nimefanya.
Lakini penye macho nashindaga kukuona
Unajua.
Kuniona nini? Kwa mimi ni mwizi?
na matabia zako baya.
Kama gani?
Hebu hata tumaliza hapa sasa niende nimpigie.
Kama gani?
Lazima hizo atajua wewe. Nashindaga kuambiwa ukae vizuri ndio matabia zako mbaya mbaya.
Sasa hii ni ngoli gani umeniingisha?
Sasa hiyo ni kupea madhe pressure pressure pressure. Baada jaribu asikie hizo maneno zenye umeleta.
Hii ni ngoli gani?
Mimi hata kwangu sirudi kukuja tena.
Ai, kwani huku tu peke yako naweza kuja?
Wewe tumemalizana wewe.
Sinaweza kaa kwangu ai.
Umeona hata unaweza niharibia kazi ukae kwako kule mimi huko.
Face ufanye aje? So usiongee tu kweli, useme ni ulikuwa na hawa watu.
Lazima uongee ukweli tumalize hii maneno.
Wewe ulikuja tu vizuri ukanipatia 100 nikiwa nimeketi hapo kwa kiti. Na ukaniambia promise me, utasema huku umeingia watu.
Ishi nini hapo mkiongea mimi kwa mtu najua.
Nikakwambia aje kitu utachunga ni nini?
Mdomo.
CCTV. Acha kuongea hivyo. Juu kumejaa CCTV. Ukweli uongo?
Mlizima ama mlifanyia nini?
Hatukuzima,
Nani alizima stima nini CCTV za huku?
Wewe ndio ulimwambia achungane na CCTV kwa mchanuo, ndio?
Mimi hapana, nikiwa nimeketi hapo, Hapana, sikumchanua.
Kwa mchanua ulimfanyia nini kumwambia achungane na CCTV?
Mimi nilimwambia aje huku unajua kukubalishagwi watu, unaona? Na mwenyewe akikuja apate hizi sura ziko huku si hizo, ataleta shida. Na ni mimi
Wewe ndio ulimwambia.
Sura gani?
nitakuwa mimi ndio nitaulizwa swali.
Wewe ndio ulimwambia. Kwa hivyo ulikuwa unajua kenye kinaendelea.
Mimi sikuwa najua.
Wanajuana hawa. Hawa wanajuana.
Mimi unaona, acha nikwambie Mama Hilda, nikiwa nimeketi hapo chini, After
Kwa hivyo nimemaliza kujua wewe ukipewa hata 50 bob, Watu mtu hapa ngojewa hapa nje uliwa hata mimi mwenyewe hata mwenye nyumba akikuja we.
usiseme hivyo mama. Na usiseme hivyo Mama Hilda.
Hakuna we, achaneni na mimi, hata mnajaribu kuniharibia kazi, hata sijui mwenye nyumba atakuja kusema nini. Akisikia hata nilikuwa nimeacha kazi yake nikaachia watu wengine nikaenda. Sasa hiyo ni mambo zingine mnaniletea hapo.
Feisu, ongea tu kweli. Ongea tu kweli vile kulienda.
Niongea niseme aje?
Najifanya bubu hapo.
Nipe hiyo simu.
Mimi madhe akisikiza mambo ni pressure tu itapanda.
Mkubwa. Utaniruhusu kwanza ni sanitize ama bado?
Angalia simu. Hiyo ni ya nani unaanza na?
Nimeanza na ya ule.
Ule sina jina kwa mimi ni maiti.
Juu hata director nimeona amekasirika, nikashindwa kwa nini amekasirika.
Kwa nini?
Kuna message hapa ya JMO. Sikia venye wanasema. Si nilikwambia hako ni kafala. Haya, ngoja. Ina road message. Si nilikwambia hako ni kafala. Na hata kanajiita SD. Haya. Ngoja.
Si nilikwambia ako ni kafara na hata kanajiita SD. Si uliona venye kalichezewa? Haya. Si unaona venye kalichezewa na huyo the so called officer. Haya. Kuchezewa aje? Ofisa alibeba bro yake ati ni karao. Akaenda wakajifanya amepigwa lidhe. Haya. What is happening?
Kwa nimeacha kuongea.
Alibeba bro yake akajifanya ati ni karao, lakini yeye anakuanga karao, so alibeba bro yake wakapanga deal. Jamaa alikuliwa 40K. Na haya, endelea kusoma. Hako kajamaa ni kabrainer. Hata nilifurahia vyenye mulikamota cocaine. Wacha katulie. Akaulizwa kwani kuliendaje hiyo story ya ofisa? Akasema huyu jamaa si unajua na kuanga gengi yetu, alikuwa pale ku create pesa. Haya.
Hiyo inamaanishaje?
Sielewi. Takata unisaidie kusoma. Si alikuwa kuendelea pale chini. Si unajua kaka jamaa kakona ujinga fulani, hakaelewangi maneno, kaliokotewa bro ya huyu jamaa, wakaenda pale sijui wakajifanya wamepigwa lidhe ndio pesa ipatikane, lakini saa hii kila kitu iko sawa. Master ndiye kusema. What is happening? Master ni nani?
Nani huyu anajifanya ati alipigwa ridi?
Sijui. Nasema officer.
Siongee, si simu ni yako. Siongee na simu ni yako.
Saizi uongee si uko pale.
Si unaona pia kuendelea hapa chini.
Kwani umekuwa bubu?
Na si nilikuwa naona wakiwa hosi. Hiyo siku ya hosi ndio hiyo siku walisema wanamuendea ndio alienda. Ndio alienda, ndio wa brainwash, hata daktari ako kwa mfuko.
Surely.
Tuendelee hapa chini akamwambia. Na vile walimbeba nilisikia wakisema wewe tulia. Hii maneno ni kupanga. Kujidunga tu na msumari. Hizi message sisomi tena. Madamu anaweza kuwa kwa hiyo game.
Siti anaweza.
Wewe mnaangalia yangu tu.
Kidogo tu. Acha nimalizie juu watu wanaweza nitusi. Ndio kuweza kumalizia.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hizi zote.
Si unaona huyo ni mtu jemo. Kasema
Hii, ona hii.
ati wewe usikii master alipea hako ka ofisa mita 2 na huyu jamaa alitaka kuondokea hiyo ngoli in style, so lazima wangepanga hiyo gang ajifanye amepigwa lidhe. Wewe usikii hata Bravo alikuwa kwa hiyo kichaka hiyo usiku. What is happening? Huyo akaendelea chini akamwambia enyewe ndio maana namtambua Bravo. Wacha huyu jamaa achunguze, atakuja kugeukwa na uliwe na hao maofisa na itanga maofisa. Kaendelea hapa chini akamwambia Hoe woli, huyu jamaa vyenye alihongwa tu mita, lazima jamaa juu ya venye alikuwa na muamini lazima kagetulia. Si uliona venye kalitulia mpaka kakasahau na investigation, lakini kwa bahati Cholea alifutwa kazi. Sasa ni Bravo the master. Akasema na uko sure?
Wanaongelea nani?
Akasema na uko sure huyu ulisema mlikuwa mna date na yeye hata kubali pesa. Akasema huyo ni kichwa hawezi kubali pesa, si kama ule mwingine. Unajua ule mwingine alikuwa Kikuyu, Kikuyu na pesa. He, hii ni Mjaluo. Bazenga.
So huyu msichana anajua kila kitu.
Akasema lakini mlifanya fiti kunipea kazi na uambie Bravo sijawekewa do. Akamwambia alikataa nikupee namba yako lakini nitamwambia. Sikiza. Si ndio hii namba kwanza hata ni ya Kenya kaka.
So anajua kila kitu hapa.
Akasema ngoja niendelee kusoma message. Akasema sikiza, Kaendelea hapa chini akasema na vyenye tuliangusiwa mamorio na vyenye niliona watu wengi wakiuliwa, hizo zilikuwa hazikuwa life bullet, walikuwa wanapanga ndio. He. Ama ndio maana Masai nilimpata kwa kichaka tena.
Sasa gani?
Anyway, sikumbuki. We. Sawa. Anyway.
Hebu angalia hizo simu zingine.
Eh, nashinda mbona muangalie hizo zingine.
Angalia hizo simu zingine. So madam, kuna mambo mingi unajua hapa, si ndio?
Madama kwa bunge.
Bado unaniongelesha hivyo?
Saidia na hizo zingine bwana.
Bado unaongea hivi after kujulikana.
Ujulikana nini?
Tabia unafanyaga na ndio unaonekana
Tabia gani?
Kwa hivyo hiyo ndio mambo inaendelea huku.
ukiwa mtu wa Mungu. Mimi hadi mimi nasikia saa hizi.
Hey, shida acha kushinda ukiniambia unasikia saa hizi, unasikia saa hizi na hata next month siko sure kama utakuwa kazi.
Usiseme hivyo Mama Hilda.
Mimi siko sure kama utakuwa kazi.
Yaani unaona mambo umeniletea hapa.
Umeona unaweza pewa hata na umoja tumalize sisi wote.
Unaona mambo unaniletea hapa.
Hata tutabadilisha watchman.
Unaona mambo nasikia, unaona mambo unaniletea hapo, usikini wewe unaniajiri.
Enda Gicagi ukapalilie mahindi.
Yaani wewe unaniajiri wewe.
Na wewe uende wapi?
Mama Hilda, huyu ni yako na mambo zote huyu.
Hii inafaa interrogation bwana.
No, ndio nakwambia hii sijaelewa vizuri, nitasoma vizuri nielewe. Sijui wanaongelea nani. Angalia hizo zingine.
Ilikuwa nani?
Ni yangu.
Ili yako. Nani umesave Saul?
So
Saul.
Wewe
Ni nini una point watu huku ni kama uko kwa cemetery?
Nani umesave Saul?
ni rafiki yangu.
Ulikuwa unataka kusave ready na kuweke love emoji.
Wewe uko sawa kweli?
Nani umesave Triza?
Triza ni bibi yangu.
Nataka kujua hadi wanawake wenye ameoa. Unataka kuoe.
Kubwa hii haina nini?
Hmm?
Hii haina message mingi.
Haina message.
Leta hapa.
Usinikumbushe kuanza wewe.
Hebu niweke password.
Changamuka sini, changamuka, changamuka.
Nani umesave landlord madam?
Unajua kusoma. Landlord inamaanisha nini? Mtu anasema mwasukuma landlord.
Si wewe umeuliza.
Ati unasikia venye namwambia, I miss you darling.
Nani kuongelesha wewe?
Siwezi imagine the last dinner we had. Yaani unakuliwa mpaka na landlord.
Shida yako ni gani? Ulikuwa unataka kupatia? Nasumbukanga na maisha yenyewe hivyo. Hivyo si ndio ulikuja hapo kaniharibia boma?
Mpaka hapa kuna mzae. Mzae anamwambia nitumie pesa ya food. Lakini kwa landlord anamwambia, babe, nilikwambia ukiangalia hiyo plot vizuri nitakuja kukupea. Si unaona bibi yangu amezeeka na niko tu na kasichana kamoja na kijana moja. I will give you the whole property. The way huwa unanitulia kwa bed sijawahi imagine. Hey, hey. Eh? Eh?
Hey, my sister.
Akamwambia mi ni Mkamba, mi ni Mkamba Mkikuyu.
Kume pia unafirwa unafirwa.
Wewe, kushughulika na mambo yako.
Unafirwa tu mpaka na malandlord.
Nilijua tu ile style lazima ingekubamba.
Wewe ndio maana unashinda nimeosha huko karibu kuosha mpaka ukuta.
Hey, nilijua ile style lazima ingekubamba.
Isipokuwa salary kuna vitu zingine unapewa kando, he?
Hmm?
Pewa, pewa. Pewa, pewa kila mundu.
Hey, bado na mahadhi unampea pressure leo.
Senior, nataka umalize ndio niongee ya mwisho.
Hmm?
Eh, malizeni haraka.
Mkubwa, huyu ni kukuliwa tu. Mpaka na hapa, naona hapa kuna mtezia.
Leta hiyo simu hapa. Hiyo simu unajua ya nini? Hiyo ni?
Kuna mtezia pia hapa.
So msave pia yeye.
So simu yako umesema haina kitu.
Unajua kuna watoto sita.
Simu ndio iko na mambo hii.
Hiyo zote, hizo zote naenda nazo.
Tunaenda nazo.
Iko wapi yangu? So hizi zinaenda.
Wapi?
Unless uniambie ukweli.
Ukweli gani ingine isipokuwa nimekuambia? Hata sijui mbona mnasoma chat zangu na usijaribu kunikaribia.
Hizo
Hebu mweke.
Usijaribu kunikaribia. Napenda wanawake hivi mbwa hii.
Who is Jemo?
hawa ni wakina nani unaongea na ushajuana na magaidi?
Na sisi ulikataa mimba na ukaacha watoto. Nataka kujua na watoto na chat na wao nikwambie nini, nikwambie nini, unataka nikwambie nini?
Ushajuana na wana nini?
Hmm? Si lazima nitafute wanaume mwenye leo mtoto wako ulishindwa.
Ushajuana na magaidi?
Si lazima nitafute.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Kwani unaweza jua?
Kwani umerogwa wewe?
Hapana.
Ni ofisa mgani yule alinicheza?
Shida yako ni gani? Hizo chat zangu hata mfai kwa mna invade privacy yangu. Hata wangekuua, hao wenye unasema walikuja kukupiga, wangekuua.
Walikuwa wananisaidia.
Wangekukata hata hiyo kichwa na hiyo matako.
Face wachanga kuongea hivyo saa yenye tuko serious, saa yenye issue ni serious unaacha kuongea hivyo.
Sisi acha kuongea huko na unaona tuko in a serious matter. Eh? Tuko in a serious matter.
Huyu mtu acha niende na yeye.
Kwanza mnanikasirisha sana.
Mambo imekuwa serious na unaingiza tu mambo ya mchezo.
Naenda na wao.
I wish I knew.
Ah, unasema iwishe ni una next month
Singechukua nini.
Naenda na wao.
huko birthday.
Si wewe uandike composition.
Ndio naongea ukweli. Huyu ni
Enda uandike
Unaongea ukweli
yeye anajua kila kitu
composition.
wapi?
huyu.
Unaona?
Faith.
Unaenda wote. Faith, utaletewa mtoto wako huko kwa cell.
Si bora matiti nimebeba, ama utaikata uende nayo. Si niko na matiti?
Kubwa, stop entertaining this.
Ongea vile unaongea, but you will know how serious I am.
Eh, ulikuwa serious ukinipea mimba na ukatupa mtoto.
Atuongelee mambo na mimba sijui and nonsense vitu kama nonsense.
Na si mimi ndo naongelea. Wewe ongea mambo yako na mimi niongee mambo yangu. Tupatane katikati. La.
Bwana officer.
Wewe Buda, you two are under arrest.
Kwa nini mkubwa na ni wewe?
Don't ask me any question.
Faith, wewe ndio wewe usiwaambie ukweli wewe.
Face uongee
Niwaambie nini?
Sasa mimi naarestiwa kwa nini?
ukweli. Sasa utaachia nani mtoto?
Niwaambie nini?
Naarestiwa kwa nini na hadi sijui kitu ili happen after that?
Hata mimi sijui.
Eh? Hujui aje? Na simu yako hadi inaongea ukweli, umeongea na watu hapo unawaambia sijui nini. Hmm? Simesomwa messages na ikaonekana watu wenye ulikuwa na chat na wao. Eh? Sasa mbona mimi nikuwa under arrest na makosa ni yako? Mkubwa, makosa ni ya huyu. Face, ukubali tu. Eh? Kubali makosa ni yako. Sasa mimi nani ataachwa nini akitafutia watoto wangu? Na mimi ndio breadwinner kwangu.
Heri wewe una win bread. Mimi matiti nitaenda nayo.
Hello.
Shinda hapo ukinisumbua, hapo shinda ukinisumbua, nyenye nyenye ulipatiwa mio, ulipewa mio ukapewa na nani?
Yani surely.
Sijui hata nini unaongelea. You only guilty if you're found.
Hello.
Cha kunisumbua.
Yes.
Yes.
Mko pande gani?
Msikie.
Ah. Sawa, mkuje na ile barabara niliwaonyesha last time. Ile barabara mlikuja nayo. Mkuje hivyo straight mpaka kwa hiyo ghorofa kubwa iko hapo. Ati wako pande? Oh. Wako karibu hapo? Sio huko, warudi nyuma, warudi nyuma kabisa kabisa. Alafu ndio waingilie on their right.
Kwako ni laana tupu. Heri hata ningekaa kwangu.
Wewe nyamaza, wewe kwanza
Ah, kuongelesha wewe.
Shauri yako.
mama Sare wewe.
Yes.
Shauri yangu, wache maneno kichwa na kichwa ngumu na madhi na usikiangi.
Mama Mateso mwana.
Kuna watu hapa nataka mchukue tuende nazo.
Hapana, mimi singilii mambo yenu. Saa hii wewe unaenda nitafute watchman mwingine.
Saa hii tafadhali.
Saa hii saa hii.
Okay.
Nasikia.
So huwezi enda alafu unaacha geti hivyo.
Mkubwa huyu ni anajua kila kitu.
Senior Dave.
Wewe mimi usiniambie hata nimechoka.
Unajua mimi sitakangi mambo mingi. Na nikisema sitaki mambo mingi, simaanishi eti mambo mingi kikuja pia na iachanga hivyo. Hizi messages umesoma hapa. I'm trying to load. I'm trying to load. And it's like I'm risking everything. Unanielewa?
Yes.
Hizo mambo na mtu sijui milioni 2, sijui mtu kujifanya sijui what. Hizo ni nini umesoma hizo? Wewe unazielewa?
Unless huyu atueleze bwana.
Nani huyo alikuwa anajifanya amepigwa risasi?
Sijui.
Siongee.
Fei acha kiburi.
Nani huyo?
Fei acha kiburi, jibu maswali.
Wacha tuongee tu, tunangoja gari. Tunangoja gari.
Sasa kama tunangoja gari soja nikaongelee mbele.
Ndio nakuuliza nani huyo alikuwa anajifanya nini, alijitolea kujidunga msumari alafu akasema amepigwa risasi?
Sijui. Si labda aliamua kuwa Yesu, siwachane na yeye.
Mkubwa hadi kuongea kwake kunaonyeshana ni yeye. Kuongea tu kwake.
Senior Dave, daktari mgani mnamuongelea mna kuhusu? Wajua mnanichanganya kabisa.
I think akipelekwa kwa kachemba huyu ataongea.
Finyo.
Hata wewe utafinywa.
Ati nifinye.
Mama Hilda shwari, huyu ni anajua kila
Mnanichanganya kabisa
Wewe
kitu.
kabisa kabisa.
kwendeni huko hata Fei umechokesha watu nyumbani, umechokesha mahali, umechokesha sisi.
Sasa unajua tumepata message hapa.
Ndio maana nakwambia,
Hey, mambo gani?
Wacha deal na watchman sasa. Wacha deal na watchman. Unaona? Wacha deal na watchman.
Nani? Nani?
Huyu wacha deal na watchman.
Oh, huyu sasa.
Yeah. Na tena kama sijawahi ona hiyo kidonda hapa, hiyo kidonda hiyo. Kulingana na hii message hapa, usiwahi nipige simu nikuje hapo nikusaidie 1 2 3.
What do you mean?
I mean that.
Sijakuelewa.
Kwa kitu unaelewanga, you are dumb as fuck.
Every now and then nimeenda pale mmefunga, yani I'm totally confused.
Well, anyway. Mkubwa nisaidie nipate babangu bwana. Please. Hizi ni changamoto za kazi man. Na ukweli itajulikana. Kuna kitu inajifichanga for long.
Kweli itajitoa.
Tafadhali.
Funga mdomo.
Shut up.
Sababu inaweza kuwa naumia bure ama unitese bure manze, na si kupenda kwangu. Kwani ni makosa ya mtu mwingine ifanye ukose kunisaidia man. Remember Jared anaumia. Sasa hivi babangu sijui kwa.
Ndio maana nakwambia, Anaumia hivyo. Watu wote ni mimi wananiblame, ni mimi nilimuintroduce kwako na ni mimi ndio nilifanya hata aende. Unaona? So tunaweza kuwa tunafanya zile vitu za kijinga hapo. Juu hizi ni nini, hizi ni nini hapa? Wajua najaribu mambo na sijui daktari, OC, mambo na risasi, mambo na msumari.
Tajua tu kila kitu ukweli. Unajua
Kwa nini huyu kuna huyu Masai, nimesikia ukisema mambo na Masai hapa ulipatana na yeye kwa kichaka tena.
Tuambie hata sisi tutaki.
Ni shida gani hiyo Masai ni nani?
Kama unapenda wanaume.
Alikuwa mwanamke mwenye
Wewe mwanamke wewe. Alikuwa anafanya nini?
sielewi. Unajua mimi mkubwa mkimaliza mtu.
Nini mlikuwa mnafanya naye kwa kichaka?
Sikiza. Mimi nataka hata nikuambie. Mkimaliza mtu mnaniambianga aje? Usimulike hapo na uondoke hapo. Kulikuwa na huyu jamaa alikuja hapa. Nani alienda kutuonyesha kwa champe? Huyu jamaa alikuja hapa akapigwa risasi. Nikaambiwa atakujiwa.
Alipigwa na nani?
Na officers, si officers.
Nani? Si unawajua?
Sasa bwana niseme
Yeah.
Aha.
si alimpiga risasi hapa kustukia na mpata kichaka. Mpaka na nilikuwa nauliza kwani alipona?
Mm.
Mimi sielewi. Tajua ukweli.
Sasa pigia marafiki yako ujue kama ndo alikuset up. Acha kutuliza mambo ya ujinga.
Unless kuwa anatumia uchawi yenye sielewi.
Kwenda.
Sasa unanitusi nini wewe? Na usijaribu.
Jaribu.
Wewe senior.
Jaribu, jaribu.
Msipigane, msipigane.
Fanya hivi.
Uniambie kama hukutosheka na kuniharibia boma.
Sister.
Senior.
Na jaribu.
Wewe.
Una adabu.
Wewe senior, wacha kupigana na wanawake wewe.
Utaka kupiga mwanamke una adabu.
Hebu kuja hivi.
Utaka kupiga mwanamke una adabu.
Hiyo uchawi mnatumia hiyo.
Haina shida.
Nenda uchawi, usipigie shosho yako
Hii ni madharau gani
No,
akusaidie.
buda?
no, kaa tu hapo. Kaa chini wewe. Kaa chini wewe.
Na umeniumiza. Hata heri wangekukata hiyo matako.
Face unyamaze.
Unaongea aje kwanza nikienda ndani juu yako wewe.
Ujifunze kunyamaza.
Halo, geti ya pili. Shika hizi simu. Ingine iko wapi? Chukua hiyo ingine. Halo. Msimame kwa hiyo geti ya pili hiyo.
The history keep repeating itself.
Nye.
Face ujifunze kufunga mdomo.
Niongee na nini kucha?
Funga mdomo.
Senior Dave.
Na unasimamisha hiyo kio.
Yes.
Kuna mambo mingi mmenikoroga nayo sana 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 hapo.
Mkubwa tukiwa na nani?
Hizo messages umesoma.
Kwa nini unaniblame?
No, I'm not blaming you.
Hey!
I'm blaming kila kitu.
Labda hata hii ni setup tatu kuona niko jela mtoto wangu akose kunyonya.
Unaona? No, I'm not blaming you.
Oh, anyways.
I'm not blaming you. Tutaongea. Unaona?
Hakuna kuongea mtaongea.
I'm not blaming you. Na hizi simu naenda nazo.
Tena nazo zilalie kama pilo.
Iko sawa? Nao wanaenda, gari imefika hapo kwa nini? Nifungulie mlango niende nao watu.
Hakuna mahali mimi naenda.
Sasa mimi naenda.
Afande ni huyo ako na makosa.
Hakuna mahali mimi naenda.
Fungua mlango.
Mkubwa mimi naenda.
Mkubwa huyu ako na
Ni hawa wawili huko.
Haya, twendeni.
mkubwa ni huyo anaenda.
Acha kunishika ama nizikate nizitupe.
Chukua mic yako senior. Wewe toka nje.
Ni nini?
Nataka kukaa hapo uzalie hapo.
Mkubwa ni
Nimekwambia utoke nje wewe. Ambia wao mmoja simame hapa.
Ofisa ndiye huyo, enda huko senzi sana.
Hata mimi naenda.
Twende.
Twende wapi?
Jamaa ameacha hizo nini wachukue hizo.
Wewe chukua hizi makofia zako. Mpelekee na huko.
Amka twende.
Twende wapi ndio nakuuliza.
Twende.
Wewe unasema nini?
Mtoto, si ulikataa kulea mtoto? Si ulikataa kulea
Oh, toka.
We.
mtoto na unataka kuninyanyua hapa kama mavi.
Mlete polepole we polepole we polepole hata kama
Toka uende.
Unafikiria
Senzi sana.
ako na makosa.
kila kitu ni mchezo.
Nasubua nani?
Nonsense.
Mkubwa hizi simu bwana. Hizi simu.
Sawa.